Tumetoka kwenye hatua hii hapa, sasa tunakwenda kwenye hatua nyingine, unaweka kamba zako nne hizi. Step nyingine, ile muda ule tumeanza huku tumemalizia huku, sasa unaenda upande wa pili huu. Kwa sababu ukianza hapa tena itatengeneza hapa kapu lako litakuwa na matatizo sehemu hii. Kwa unabadili badili upande. Utachomoa kamba zako nne au tano, utaanza kupachika. Pachika hivi. Hii imepita chini, inapitisha juu. Unapitisha kama hivi. Umeona? Unapitisha hii. Umeona? Kwa hiyo hapo unaenda tu hadi wewe unapozihitaji, unataka kusuka ngapi? Mimi leo naenda kusuka kupanda juu, naenda kuweka 10. Mara ya kwanza nimeweka 3, sasa hizi nimeweka 4. Awamu ya mwisho nitaweka 3 vile vile. Nitapitisha hivi. Umeona hapa tayari hizi nimesha zisuka. Kwa hiyo ninachokifanya nazikandamiza chini. Nikishazikandamiza chini nafunga. Nafunga. Kufunga ninaelewa kwa nini tunafunga hii kwa sababu ikifunga inafunga yote. Hii ukifunga unafunga moja. Kwa hiyo ukishamaliza hapa unaendelea kusuka. Uzuri wa huku hauna kona, hakuna kona yoyote kama ilivyokuwa stage ya kwanza. Ikifika sehemu ya kufumua hii, unafumua kama kawaida. Unasuka. Unavutia chini. Unaona? Unasuka. Unasuka kama kawaida. Unaona? Hivi. Tumia teknolojia ya mtandao iweze kukufaidisha. Tumia bando lako vizuri kujifunza vitu mbalimbali kama hivi. Kwa hiyo hapa unachomeka hapa. Kama kuna video imekukosa pale jinsi ya kupanda juu, ni cheki inbox hapo WhatsApp kwa namba hii hapo, unalipia shilingi 3500 na kufundisha. Unakuwa memba wangu, mwanafunzi wangu wa kudumu. Kuna wanafunzi wengi wamejifunza vitu hivi na wanafanyia kazi. Kwa hiyo unachomoa, unasuka. Fika sehemu unaendelea kusuka. Unachomoa, unasuka. Hivi kama unavyoona. Ukifika sehemu ya kuchomoa, wewe unachomoa hivi. Usiende mbali sana, zivutie chini, funga. Unaona? Unaona kama hivi, unaendelea kama kawaida. Kazi yetu si kuweka video za utengenezaji wa vitu mbalimbali. Kama mtu unataka kujifunza, unatucheki, tunakuelekeza. Unaona kama hivi unazivuta kwa pamoja, unaangalia ipi ya kufungwa. Hii inafungwa, hatuachi ya kufunga hapa. Hii inafungwa, hii inafungwa, hii inafungwa vile vile. Unaona, ukishamaliza unaendelea kusuka. Hapo inaanza kutokelezea, tunaona liko safi. Baada ya kuzuiliwa lambo, hizi ndo habari za mjini. Kwa hiyo chukua vitu vya kawaida vifanye kwenye hali isiyokuwa ya kawaida. Muda unafunga, hakikisha unakamata upande huu kama mimi hivi ili zisichomoke. Kama unahitaji CD zetu za mafunzo zipo, tunauza shilingi 5,000, tunakutumia popote ulipo. Gharama ya kutuma ni hiyo juu yako wewe. Kwa hiyo utaamua. Kama unahitaji utatucheki, tutakutumia hizo CD zetu za mafunzo. Unaona kama hivi. Unaona unaendelea kusuka kama kawaida. Unaona unasuka. Ukimaliza unafunga kama kawaida. Yaani usisahau kufunga. Kama wenyewe wanasema funga kama pai kwenye usukaji wa makapu. Unaona?
Hapo haijaseviwa.
Hamna, inajisave.
Kumbe nikajua kama.
Ukishamaliza unakuwa na kamba zako za aina mbili. Kuna aina moja imelala hizi, kuna zingine zimesimama. Kwa hiyo unachukua kamba moja, tunakuwa na kamba zetu mbili. Tunaenda kuanza jinsi ya kutumia kamba moja. Kamba moja unaiweka hapa kwenye huu mpenyo wa kamba zilizosimama.
Kwa hiyo utakuwa unalazia kwa ndani. Ndani unalaza, ila pia unavuka hii moja ya juu unaenda kufunga hapa kwa ndani humu. Umeona? Utakuwa unaiweka hapa juu. Imetoka hapa, ngoja tuweke hivi. Alafu unaenda kuiwekea kwa ndani humu. Unaona kama hivi. Kwa hiyo hapa nikuonyeshe vizuri hivi. Unaenda kuweka ndani, unavuta. Unaweka hivi. Hii kwa ajili ya kuimarisha huu mgongo wetu kwa ajili ya kuweza kuweka mshikio mzuri na usiweze kunyofoka. Unaona hivi. Unaona? Kisha maliza hapo, umeona imelipo nje, kwa hiyo naingizia kwa ndani humu. Unaona? Naendelea. Kama hivi. Napitisha humu, alafu nakunjia kwa ndani. Hivi. Unaona? Kama unavyoona.
Asante.
Umeona ya mwanzo, kwa hiyo hii unaiingizia kwa humu inakuwa inapotea hivi. Alafu hii inayobakia utaona jinsi gani tunaipotezaje. Ukifuatilia video zangu kuna video zimesema vitu gani ambavyo vinatakiwa uwe navyo muda wa kutengeneza haya makapu. Kwa hiyo kuna kamba zingine zinatakiwa unaweza ukazikata. Kwa hiyo hapa tumeshamaliza jinsi ya kuweka kamba hii ya ndani ya nje huku, ila kamba yake unailazia ndani. Alafu kuna kamba ya ndani hii unaiwekaje? Umeona hapa kuna huu imeingia ndani, hii imeinuka. Kwa hiyo unakuwa unafanya tofauti. Maana yake ile iliyoinuka unaweka ndani, iliyoingia ndani inatoka nje. Kwa hiyo unaifanya hivi. Nadhani umenielewa hapo. Moja una hivi. Unaona inapotokezea. Umeona kunapotokea kama hivi.
Dawa
Kwa hiyo unaenda kwa mtindo huu.
kabla
Unaona hivi. Vitu simple, unaweza kusuka kapu la aina yoyote. Mimi nimeweka dogo ili uweze kupata idea, kwa sababu kubwa huwa linasumbua kwenye kushoot video, utashoot muda mrefu. Kwa hiyo tumeliweka dogo ili uweze, tusiruke kipande hata kimoja, ili na uweze kupata kitu chochote kile kuhusiana hizi kazi. Unaona? Na endelea kama mnavyoona,
kidogo.
hapa
Ndio kuna juzi kati pale.
hivi.
Ndio ni mjomba wangu wewe. Ndio. Sawa. Tena kwanza siku kubwa nasema mjambo niweza hapa. Ndio ilikuwa tuna mio. Karibu tuna kupata huduma.
Unaona, naendelea hivi.
Wewe kwa kufanyia siku ya yake. Ndio yake. Ndio. Siku hiyo ndio sawa. Kwa hiyo siku hiyo nilipitisha
Ni kitu ambacho kinachukua muda kidogo. Kwa hiyo hapa unaenda kuunganisha na hii ya mwanzo.
nenda kwa mlango.
Unaona, hii inaenda kama kawaida hadi sehemu kama hii. Kisha fika hapa unaikata ndogo fupi kama hii, unaikata. Ukishaikata hii inafuata ilimopita wenzake, inaifuata huko hata kama
Corona hiyo. Semaji kwamba mikoani magari yalikuwa hayaendi. Dar es Salaam alikuwa haingii hapo.
unaona kama hivi.
Ah.
Shamaliza unakata. Kwa sasa kazi ulionayo hapa ni kabla hatujaenda kuweka mishikio ni kupoteza hizi kamba kwa chini. Unapoteza hivi alafu unakata. Ukataji wake unabinyiza kwa huku alafu unakata. Kwa hiyo hapa huwezi kuona. Unabinyiza kwa huku alafu unakata. Kwa hiyo unapoteza hii ndefu alafu unaikata. Stop.
Aende kiata.
Dakika 60.